Kutoka hapo sasa kwenda sehemu ambayo ni kuna maduka ambapo kule nilipokelewa.
Mm.
Kiumbali tena kiumbali kingine hicho.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kwenda kununua, na kweli nilinunua unga.
Mm.
Ilikuwa nusu tu, nikaa nimeleta sasa kumpa yule nyoka, unaona.
Mm.
Basi nikawa nimempa yule nyoka, unaona, yule nyoka kumwekea, mimi nikawa nimetoka. Lakini kuja kurudi nikakuta kwamba ule unga hata uliomwagika wenyewe sijauona.
Mm.
Yani hata useme labda unyoka kala kadondosha kamwaga,
Ulinunua kiasi gani? Na je, mzee alikuambia kwamba huwa anakula kiasi gani cha unga kwa siku?
Hapana kuniambia, lakini aliniambia kwamba huyu nyoka inatakiwa ale kila siku, unaona.
Na kutwa mara ngapi, labda asubuhi, mchana, jioni, ama ni kwa siku mara moja tu, ili mradi tu amekuwa amekula unga?
Sasa kwa hapo sasa ni mimi mwenyewe kwamba kwa muda ambao, lakini alichoniambia kwamba yeye kila siku nyoka inabidi ale, lakini kwa muda hakuniambia. Kwa hiyo sasa hilo ni swala langu na nishaambiwa kwamba huyu nyoka ndiye atakayekuwa ananiingizia pesa. Kwa hiyo ina maana ni swala langu sasa la mimi kumjali, inatakiwa ale kwa kutwa mara tatu au mara sita kwa sababu ya pesa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo
Mm. Na siku ya kwanza nitaka kujua hapo kwamba ulinunua kwa, yani ulinunua kiasi gani cha unga yani ukampa?
nilinunua nusu unga nusu, yani kama kwa sababu kwa muonekano yule nyoka si mdogo, kwa hiyo nilimchukulia unga nusu, unaona.
Mm.
Lakini cha ajabu kwamba ule unga yani ni kama aliupuliza yani yule nyoka. Kwa ile nusu kwa muda mchache tu akawa ameumaliza, unaona.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo nilikuwa na maongezi kidogo na mzee,
Mm.
tuliongea na mzee, nikaa nimemwambia bana, nataka nitoke kidogo nibadilishe mazingira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa nimemuuliza ni sehemu gani ambayo naweza nikafanya mambo yangu, unaona, nikafanya kazi zangu nikapata pesa kidogo.
Mm.
Akawa ameniambia ni sio mbali sana, kuna sehemu moja ambayo unaweza ukaenda, ni sehemu moja hivi panaitwa Mkata, unaona.
Mm. Tanga hiyo.
Ehe, ni sehemu ambayo pamechangamka kidogo, unaona.
Mm.
Basi nikamwambia sawa mzee, itanibidi mimi itabidi niende huko, unaona. Kwa hiyo lakini sikuwa na pesa ya kutosha, hivyo nikawa nimemwazima mzee kiasi cha pesa na nikamwahidi nitamrudishia. Akaniambia sawa, haina shida, unaona. Kwa hiyo nikawa nimefunga safari kwenda sasa huko Mkata, unaona.
Mm.
Baada ya kufika kule ni sehemu ambayo kulikuwa kumechangamka sana sana, na ilinibidi nitafute chumba kwa ajili ya kupanga, na nilifanikiwa nikapata chumba, nimelipia, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuishi pale. Sasa nimeanza kuishi pale, sina godoro wala chochote kile ndani zaidi ya begi langu tu.
Wakati huo sasa hela bado hujaanza kupata.
Sasa bado sijaanza kupata, unaona. Bado yani bado sijaanza kumhudumia, yani tuseme yule nyoka. Maana niliambiwa rasmi nitapoanza ndo mambo yangu yataanza kukaa sawa.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya vile kwenda pembeni na pale kijijini kwa yule mzee ili niyaone sasa hayo mambo aliyokuwa ananiambia mganga kweli.
Mm.
Basi siku hiyo usiku kama kawaida, unaona, nakumbuka ilikuwa Alhamisi ndio.
Mm.
Nikampa nikiwa nasubiri sasa zile siku ambazo nyoka ambazo niliambiwa na mganga kwamba nyoka atakuwa anafanya vile sasa anavyotaka yeye yule nyoka. Kwa
Mm.
Nilimnunulia unga siku hiyo. Kwa kuwa nilimnunulia nusu, sasa huku nikamnunulia kilo nzima. Lakini ile kilo ni kitendo cha yani useme mtu kakuita nje urudi ndani unakuta ile kilo amesha kula yote. Na ule unga kuna chombo ambacho nimekitengeneza kwa ajili yake. Kwa hiyo nikawa ule unga nikiuchukua na umwaga pale kwenye kile chombo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha kutoka tu na kuula ule unga wote. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kidogo. Hatimaye ilifika kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa, nikiwa sina kazi, sina cha kufanya. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni mtu wa kushinda tu, nikiwa nasubiri sasa hayo mambo, unaona. Hatimaye ilifika Ijumaa. Kufika Ijumaa kama kawaida nilimpa unga yule nyoka. Baada ya kumpa unga, niliendelea na mambo yangu,
Na hizo siku za kukulamba alikuwa anakulamba, anakulambaje?
na ndo hiyo sasa Ijumaa ambayo inatakiwa nilambe sasa. Kwa ilipofika usiku kama kawaida, masharti ya mganga alivyokuwa anasema kwamba inatakiwa nivue nguo zote, nikaa nimevua nguo zote. Hatimaye sasa nikiwa sasa nasubiri nini kinachoendelea, nilimuona yule nyoka akiwa anatoka sasa. Baada ya kutoka yule nyoka akaja akajizungusha kwenye mguu wangu mpaka sehemu yangu ya siri, unaona. Yaani uwezo aliokuwa nao yule nyoka kwamba alikuwa anatanua ule mdomo, sawa. Kwanza ana ni kama ulimi ule, unaona. Anaugusagusa pale, anaugusagusa. Baada ya hapo anachama kama anataka kuumeza, unaona, sehemu yangu ya siri kama anataka kuimeza hivi, kwa atakuwa anafanya hivyo, anatoa, anafanya hivyo, unaona, mpaka atapolizika yeye.
Wakati huo ambao anafanya hicho kitendo, wewe unakuwa upo katika hisia gani? Upo tu kawaida ama unahisi kama vile uko na mwanamke pembeni?
Kwa kawaida, kwa kuwa mimi ni binadamu wa kawaida, kuna hali fulani lazima unakuwa nayo. Maana ni kitendo alichokuwa nakifanya yule nyoka ni kama upo sasa kama upo na mwanamke vile, unaona. Kwa kuna hisia fulani ambazo zinakuja kabisa, unazihisi kabisa kwamba kama unafanya kitu fulani au kitendo fulani unakifanya, unaona.
Kwa ulikuwa unasikia raha maana yake in short.
Binafsi kwa kile alichokuwa nakifanya sasa ni raha sasa, alafu ni raha pia mara mbili, kwa sababu najua hapa pesa zitaingia, alafu ni raha kama ni kitendo ambacho kama niko na mwanamke sasa, unaona. Baada ya hapo alifanya kwa muda kidogo kama dakika 10 hivi au 20, akawa amemaliza kama kawaida yake, akarudi kwenye kile chungu, unaona. Sasa nikiwa pale kwenye kile chumba kama kawaida, ikanibidi nitandike sehemu yangu ya kulala, kama maana nilikuwa sina godoro sina nini, kwa ni sehemu ambayo nilikuwa natandika nguo, unaona. Begi langu ndo lilikuwa kama mto wangu, unaona, wa kulalia. Basi nililala pale, unaona. Lakini nikiwa nimelala usiku niliota kama ni mtu mmoja, kama niliota kuna ndoto moja ilinishtua sana, maana niliota ni mtu mwenye pesa nyingi sana, pesa nyingi sana, unaona.
Anataka kutoa hapa kufanya pembeni. Eh,
Baada ya hapo nilikuja kushtuka, nikajiona niko kwenye hali ya kawaida, ni nyumba ambayo ni ya kawaida tu, hivyo niliendelea kulala, unaona.
kuuza miradi kama ndikaya. Sasa hivi kuna palia anakuuliza we nani? Eh,
Lakini ndugu mtangazaji, cha ajabu ilipofika asubuhi,
mpalie kukuuliza hiyo boga boga haya unataka rafiki yake yuko nyuma.
kuna kitu ambacho kilinishangaza, niliogopa sana sana.
Jatala zaje kwa akifika hapo kama nani
Baada ya ule mtu au begi ambalo nilikuwa nimelalia Huwezi amini nilikuta pesa zikiwa zipo kwenye yani kama nilikuwa nimeziweka alafu nimezilalia sasa.
Mm.
Unaona? Pesa zilikuwa ni nyingi sana. Nyingi sana zile pesa. Kwa kuwa nilikuwa nimeshatoka kwenye masharti na nilikuwa nishajua kila kinachoendelea, basi sikuwa na jinsi.
Mm. Mm.
Zile pesa ikabidi nianze sasa kuzipigia hesabu, unaona.
Mm.
Kwanza cha kufanya kabisa nilitengeneza mazingira ya mule ndani ili niwe sehemu nzuri. Pia nikamtengenezea na yule nyoka sehemu nzuri, unaona. Kwa maisha mengine yakaendelea.
Ndiyo mzee. Kwa sasa pale ikawa utaratibu ule ule unaendelea.
Utaratibu bwana uliendelea, ndugu mtangazaji, na kama nilivyokuambia kwamba siku hiyo nilishangazwa baada ya kukuta lile begi la hela.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilifanya matumizi yangu ya pale kwenye chumba changu kutengeneza,
Kwa mara ya kwanza hiyo alikuwa ametema kama shilingi ngapi huyo nyoka?
yani kwa haraka haraka ilikuwa kama milioni 5 hivi.
Mm.
Unaona. Basi nilitengeneza pale nilipokuwa naishi vizuri, nikanunua kila kitu, unaona.
Mm.
Na baada ya hapo niliendelea na mambo yangu mengine. Sikuwa nafanya kazi wala, yani mimi kazi yangu ilikuwa ni kula na kumlisha yule nyoka, unaona.
Mm.
Hatimaye ilikuwa Jumamosi, unaona.
Mm.
Kwa kidogo sasa nikaanza kumuongezea chakula kingi yule nyoka, unaona.
Mm.
Kwa nakumbuka siku hiyo nilimchukulia kama kilo 2 hivi za unga, nikiwa na hela ndani hela za kutosha tu. Kwa hiyo nikawa nimemchukulia kama kilo 2, lakini kama kawaida yake yeye kitendo cha yeye kula unga ni kama anapuliza. Kwa
Ni muda mchache sana.
ni kitendo cha sekunde kadhaa tu, unaona.
Mm.
Nikaona sasa na hela na huyu nataka ale vizuri, kwa hiyo nikawa nimemchukulia mfuko mzima, unaona, nikawa nimeuweka ndani kiroba ndio cha kilo 25, nikawa nimemchukulia
Kiroba cha kilo ngapi? Mm.
nikawa nimekiweka ndani. Kwa hiyo kama kawaida siku zinazidi kwenda, ilifika Jumatatu nakumbuka. Sasa kile kiroba nilikichukua Jumamosi, baada ya kumpa kilo 2, ikabidi sasa kuepukana na usumbufu, nika nimechukua mfuko mzima, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ule mfuko nikawa nimeuweka sasa mule ndani. Kwa hiyo nilikuwa ni kitendo cha kumchotea tu.
Mm.
Kwa hiyo ilipofika Jumapili nilitoka kidogo kwa ajili ya matembezi, unaona. Kwa hiyo nilimchotea kama kawaida, nikamchotea nikampa, na nikawa nimetoka kwa ajili ya matembezi, unaona, kuzunguka zunguka kidogo, kung'aza macho, si unajua.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo ni lakini cha kushangaza kwamba nilirudi mida ya jioni, unaona. Kwa baada ya kurudi jioni, ndugu mtangazaji, kuna kitu ambacho kilinishangaza sana, unaona.
Mm.
Nilikuta ule mfuko ule wa unga kwamba umebaki mtupu, yani kwamba ule unga umeisha, ni kama mtu kama kapika chakula basi kaupika wote, yani ule unga, au kama mtu kamimina kahamisha kabeba wote ule unga, kwa hiyo kaacha mfuko tu, unaona.
Mm. Ulikuwa umeenda wapi unga?
Sikuelewa kwa sababu na hakukuwa pamevunjwa, useme labda kumevunjwa au vipi, lakini hivyo.
Mm.
Ukawa ule unga umepotea tu katika mazingira ya kutatanisha.
Mm.
Kile kitu kiliniogopesha kidogo kwa kuwa nina hela, lakini akili zangu zilikuwa zinakuja kwamba ule unga atakuwa amekula huyu nyoka, unaona.
Mm.
Basi hatimaye ilifika, ilikuwa Jumanne nakumbuka, asubuhi sana kama kawaida, ilibidi nikachukua tena mfuko mwingine.
Mm.
Lakini ule mfuko niliochukua ilinibidi nifanye majaribio nione kwamba huyu nyoka kweli anakula kiasi kile cha unga ambacho labda mimi nampa ni kidogo, lakini anahitaji zaidi. Hivyo nikawa ni robo ya ule mfuko nikawa nimemwekea kwenye chombo chake kama kawaida, na nikawa nimetoka nje.
Mm.
Kwa hiyo yani ni kitendo cha yeye kutoka, huwezi amini kwamba alikula ule unga wote. Sasa na basi hata na nyoka mwenyewe pengine unaweza ukasema huyu labda ni mkubwa, labda kama chatu. Hapana, ni nyoka wa kawaida tu ambaye, lakini katika muonekano nilivyokuwa namuona jinsi alikuwa anazidi kubadilika na kuwa mkubwa, unaona.
Mm. Kadri anavyozidi kula.
Kadri anavyozidi kula ule unga kwa kasi, anazidi kubadilika na kuwa mkubwa yule nyoka, unaona.
Mm.
Basi niliendelea kama kawaida, na hatimaye hiyo Jumanne masharti yangu ni yale yale, masharti ni yale yale kwamba lazima nilale bila nguo.
Mm.
Basi nikawa nimelala kama kawaida, lakini ulipofika muda yule nyoka alikuja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siku hii alikuwa kama mkubwa, kama kaongezeka kidogo, kwa sababu nilikuwa nimezoea kwamba nikimpa ule unga
Mm.
mimi natoka ili ale mwenyewe, lakini kumbe kadri ninavyozidi kumpa ule unga anazidi kuwa mkubwa yule nyoka.
Mm.
Alikuja na nakumbuka hiyo ni mara ya pili sasa. Sasa na hiyo mara ya pili kwamba anakuja kufanya vile anavyojua yeye kunilamba nikiwa nipo sasa kitandani.
Mm.
Sasa maana nilikuwa tayari nishatengeneza mazingira ya mule ndani yako vizuri kidogo.
Yaani ikifika siku ya kukulamba maanake yeye anatoka kwenye chumba chake, yani kwenye chungu mwenyewe bila wewe kumtoa, anakuja kukulamba, au wewe unamfuata na kuna vitu unafanya ili atoke aje akulambe, au inakuwa vipi?
Yaani inapofika siku ambayo ni kama hiyo Jumanne, kwa sababu kile chungu kina mfuniko, kwa najua ile mida ambao muda ukifika najua huyu nyoka atatoka kwa sababu kama ya kula au kwa sababu ya hicho kitu.
Mm.
Kwa huwa ule mfuniko si ufungi na uacha.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa anatoka na kama anajua yeye ni muda huo sasa muda sahihi, lakini mimi ninapofika usiku lazima nilale bila nguo.
Mm.
Kwa hiyo akaja yule nyoka
Mm.
na kuanza kama kawaida yake ananichezea, ananilamba, unaona.
Mm.
Na katika hali ya kawaida na ubinadamu, na mimi mwenyewe nakuwa najihisi kwamba kitu fulani, yani najihisi kabisa kama ni kitu fulani kinafanyika, najihisi kama nafanya mapenzi pengine, unaona.
Mm. Mm.
Kwa anakuwa analamba pale, ananilamba sehemu yangu ya siri, kanilamba.
Mm.
Lakini cha ajabu siku hiyo cha kushangaza alikuwa makini sana kunilamba, alinilamba sana. Hatimaye si nikwambie nini ndugu mtangazaji, lakini kwa wenyewe au wasomi wenzetu wanasema kunini bwana, kunini kumwaga, unaona.
Mm. Yaani ulifika kileleni
Ehe, nilifika kileleni bwana siku hiyo.
kwa ajili ya kulambwa tu na huyo nyoka.
Na yani kulambwa tu na yule nyoka alivyokuwa, jinsi anavyonifanya, anautafuna, yani kama anataka kuumeza, anautoa, anauchezea, yani anavyojua yeye, unaona.
Aise, ilikuwa ni burudani kiasi hicho mpaka ukafikia hatua hiyo.
Ndio. Bwana mtangazaji wewe, haya yaache tu, unaona. Kwa hiyo nilifanya hivyo, lakini nilifanya hivyo kwenye mdomo wa yule nyoka, kwa sababu yule nyoka akiwepo pale huwezi ukamtoa, unaona.
Mm. Yaani ukoka nani humo humo ndani.
Umo humo ndani, lakini Pengine nilitegemea labda pengine anaweza kushtuka labda, au naweza nikahisi kama nimekosea masharti na labda akaweza akafanya vyovyote au kuning'ata, lakini yeye aliendelea tu kufanya vile anavyojua yeye, unaona. Baada ya hapo ni kwa muda kidogo yule nyoka alitoka kutoka, na mimi katika mazingira yale na mimi nikajiweka sawa. Yule nyoka sasa, cha ajabu kwamba yule nyoka anapokuwa anatoka, yani anazidi kuwa mkubwa, lakini anapokuwa anarudi sasa kwenye chungu ni chungu cha kawaida sana ndugu mtangazaji, lakini anapokuwa anarudi sasa kwenye kile, yani kama nyoka ambaye anaingia kwenye shimo sasa, yani
Yaani akiwa kwenye kile chungu anakuwa mdogo,
ni nyoka wa kawaida mdogo sana, unaona, lakini anapokuwa anatoka anazidi kuwa mkubwa.
akitoka anakuwa mkubwa.
Sasa na ukimwangalia nyoka ambaye anakuwa kwenye kile chungu, ukaambiwa anakula robo ya mfuko wa kilo 25, unabaki unashangaa ni nyoka wa design gani?
Nikalikuwa kadogo kakiwa kwenye chungu.
Ni kadogo sana, unakuta ni kadogo sana ambako kako kwenye hicho chungu, lakini cha ajabu kwamba anapokuwa anatoka sasa nyoka anazidi kuwa mkubwa, unaona. Basi baada ya hapo kama kawaida yule nyoka ikanibidi sasa ni usiku huo tena nimwekee unga. Kwa hiyo nikamwekea unga mwingi ambao ni wa kutosha, mimi nikaingia kulala, kwa sababu nilikuwa nimemtengenezea mazingira ya uvunguni, unaona, nikaribia na kitanda lakini ni kwa uvunguni kwa ndani. Kwa hiyo ule unga ni kitendo cha kuuchota na kuumwagia pale uvunguni kwenye sehemu yake ambayo nilikuwa nimeshaiandaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo yeye cha yeye, ni kitendo cha kutoa kichwa au kutoka kabisa na kuula ule unga. Basi nililala. Hatimaye asubuhi, ilipofika asubuhi kama kawaida, kwa sababu nililala bila nguo, lakini pembeni yangu kulikuwa na kitu ambacho kama kimefunikwa.